Msimu huu klabu ya Simba haikufanya chochote cha maana katika michuano ya klabu bingwa Afrika, kwani ilitolewa katika hatua ya awali ya mashindano hayo. UD Songo ya Msumbiji na Luis Miquissone huenda ndio watakaokumbukwa zaidi katika hili. Tuachane na msimu huu. Msimu uliopita Simba ilifika hatua ya robo fainali ya michuano hiyo na kuonekana kupata mafanikio makubwa zaidi chini ya Mbelgiji Patrick Aussems. Katika misimu yote miwili Simba kimataifa kumekuwa na madhaifu kadha wa kadha, lakini udhaifu ulio dhahiri kupita yote ni kushindwa kupata matokeo mazuri ugenini, yaani kushinda au kutoa hata sare, hasa kuanzia hatua ya makundi na mtoano. Msimu uliopita Simba ilifungwa goli 14 katika mechi tatu za ugenini, wakati msimu huu wameishia sare ya kutofungana ugenini na sare ya goli 1-1 nyumbani. Hali kama hii inamaanisha Simba itaishia kuvinyanyasa vilabu vya nyumbani ikiwemo Yanga na Azam, lakini sio vilabu vya nje ya mipaka ya Tanzania. Sababu huenda ni nyingi, lakini kubwa kuliko zote ni aina ya wachezaji waliopo. Yaani ni wazuri kwa ligi yetu, lakini sio kimataifa. Kimataifa wanakutana na wachezaji hatari kutoka Al Ahly, Pyramids, Mamelodi Sundowns, TP Mazembe na kadhalika, ambao wamekulia kwenye akademi za soka na wanaojua kuupiga ukapigika. Hata Simba ina wachezaji wazuri sana, lakini sio wote, na hiki ndicho kinachonifanya leo nikuletee uchambuzi huu. Hapa utajua udhaifu wa Simba ya sasa chini ya Sven upo wapi? Utajua ni wachezaji gani na wa aina gani wanatakiwa na Simba ili kubeba ndoo ya klabu bingwa Afrika. Uchambuzi huu utakupa taswira nzima na njia zitakazotumiwa na Simba kufika fainali za klabu bingwa barani Afrika na hata kubeba ndoo ikiwa na wachezaji hawa. Kumbuka uchambuzi huu ni wa kitafiti zaidi, hivyo hauhusiani na tetesi zozote zilizopo mtaani, bali ni harakati za kuisaidia Simba yenye uchu wa kubeba kikombe cha Afrika ili ikibebe kirahisi zaidi. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Hapo utakuwa umejihakikishia kufikiwa na taarifa zetu pindi tu tunapoziweka. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Simba ya Sven ina tofauti kubwa na nyingi dhidi ya Simba ya Aussems iliyofika robo finali klabu bingwa Afrika. Mbinu za Sven zinaonekana kuimarika hasa katika upachikaji wa mabao, kwani sio washambuliaji tu wenye jukumu la kufunga, bali hata viungo wamekuwa wakifunga zaidi. Lakini haya yote yanatokea katika ligi kuu Tanzania bara. Nje ya hapo ni vipigo kwenda mbele. Hii ni dalili kuwa mabadiliko ya ufungaji wa magoli kwa upande wa Sven kwa sasa huenda asije kuwa na faida katika michuano ya kimataifa. Hivyo Simba inatakiwa kubadilika, hasa kuongeza wachezaji katika eneo la ushambuliaji, ulinzi na kiungo. Hawa hapa ndio wachezaji wanaostahili kunaswa na Simba na kuisaidia kufika hatua ya fainali na hatimaye kubeba ndoo. Baki na mimi hadi mwisho. Karim El Bakkali. Katika mechi dhidi ya UD Songo, Simba iliingia na mshambuliaji mmoja, Meddie Kagere, na kushindwa kufanya chochote cha maana zaidi ya sare ya goli 1-1. Kipindi hicho washambuliaji wengine kama John Bocco na Silva walikuwa majeruhi. Kwa sasa Simba ina washambuliaji watatu pekee, Meddie Kagere, John Bocco na Cyprian John Kipenye. Kwa bahati mbaya wote hawana mwendelezo mzuri na umri unawafanya washindwe kutumika mara kwa mara. Simba inahitaji washambuliaji wenye uwezo zaidi ya Kagere na Bocco ili kuunda muunganiko wa maana na wenye tija. Suluhisho la hili ni kumsajili Karim El Bakkali. Huyu jamaa ni Morocco anayekipiga pale Hassania Agadir ya nchini Morocco. Ana miaka 24 pekee. Kwa nafasi uwanjani ni mshambuliaji wa kati. Anaweza kucheza kama central forward. Pia anaweza kucheza kama right wing forward, yani mshambuliaji wa kulia. Lakini pia anaweza kucheza kama mshambuliaji wa kushoto, left wing forward. Takwimu zake ni za kutisha. Mfano, katika michuano ya shirikisho Afrika ameanzishwa katika mechi 6 na amefunga magoli 8. Hii ni sawa na kufunga goli kwa kila dakika 70 za mchezo. Takwimu zinaonyesha Karim anaweza kupiga mashuti 2 hadi 3 katika mechi moja. Bila shaka utakubaliana na mimi kuwa sifa ya kwanza ya mshambuliaji ni kufunga magoli, na hiki ndicho alichokuwa nacho Moroko huyu. Jamaa ana sifa nyingi zinawafaa Simba kumsajili na kufanya mambo makubwa. Kwanza, anajua kupiga pasi sahihi za aina zote zikiwemo pasi mdondosho na hata krosi, lakini pia anajua kupiga vyenga, kwa hiyo ni mwepesi kumkimbia beki pindi wanapokutana one against one.
Ukiwatazama vizuri Bocco na Kagere wanakosa uwezo wa kupiga vyenga na kukokota mpira kwa mafanikio kutoka eneo la kati kwenda la mwisho. Simba ikimnasa jamaa huyu itakuwa na uhakika wa kufungiwa magoli ugenini na nyumbani, lakini pia itakuwa ni njia rahisi zaidi kwa kocha na mfumo wake wa 4-1-3-2 anautumia mara kwa mara. Katika uchambuzi wangu kuhusu John Bocco niliyokwisha ufanya, unaweza kutazama hapo chini. Miongoni mwa udhaifu wa washambuliaji wa Simba ni pale wanapoenda pembeni kuchukua mipira na kushindwa kupiga krosi au kuingia nayo ndani wenyewe kwa mafanikio. Mara nyingi hujikuta wakipokonywa au kupiga krosi zisizo na macho. Tatizo hili litatatuliwa na Karim El Bakkali kutokana na sifa zake za kuandaa mabeki kwa vyenga na uwezo wa kupiga krosi na kufumania nyavu. Thamani ya mchezaji huyu sokoni ni euro 400,000, sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 1.05. Usiogope ukaona kama ni pesa nyingi. Pale Simba kuna mtu mmoja anaitwa Zakaria Hans Poppe. Yeye anaweza kumnasa yeyote yule kwa dau analolitaka yeye. Jamaa anajua kuyajenga kwa manufaa ya Simba. Tuelewane vizuri hapa. Simba ya Sven haihitaji washambuliaji wengi, ndio maana hivi karibuni amekuwa akimwanzisha mshambuliaji mmoja pekee katika mfumo wa 4-5-1 na bado akapata matokeo. Hii ni kutokana na uwezo wa Miquissone na Chama wa kufunga magoli. Hii inamaanisha Simba ya Sven haiwategemei sana washambuliaji kufunga magoli, viungo nao ni wafungaji. Hivyo mimi naamini Simba kama itadumu na Sven basi itaongeza mshambuliaji mmoja huku ikiwabakiza waliopo. Lakini kama itaongeza washambuliaji zaidi ya mmoja, basi uwepo wa Sven Simba utakuwa mashakani. Simon Sirimba. Simon ni Mzambia anayekipiga na klabu ya Zesco United. Uwanjani jamaa ni beki wa kulia anayejua vyema majukumu yake ya kulinda na kupanda kushambulia. Sijasema huyu ni zaidi ya Shomari Kapombe, lakini ni aina ya mabeki kama Shomari Kapombe, yaani anapanda na kushuka, lakini pia ana mwendelezo mzuri. Takwimu zinaonyesha kuwa Simoni amecheza takriban michezo yote ya klabu bingwa na hata shirikisho bila kufanyiwa mabadiliko katika mechi zote. Kwa kawaida mchezaji hugusa mpira mara 20 hadi 30 katika mechi ya dakika 90, lakini Samueli yeye hugusa mara 63 takriban kwa kila mechi. Hii inamaanisha kuwa ana uwezo mzuri wa kubaki na mpira mguuni na kupiga pasi sahihi, lakini pia kujiweka katika maeneo mazuri ya kupokea pasi. Tofauti na Kapombe, Simoni ni mzuri kwa mipira ya hewani, yaani vichwa, na ya ardhini kama kuingilia mchezo na kupiga tackles. Simoni ni hatari sana akiwa katika nusu ya mpinzani. Ana wastani wa kutengeneza nafasi za dhahabu 2 hadi 3 kwa kila mchezo. Lakini cha ziada alichokuwa nacho ni kujiamini pindi anapokuwa katika eneo lake. Hii italeta faida kwa Simba hasa dhidi ya timu zinazobana mianya ya kupiga pasi na kutengeneza nafasi za kufunga, kwani kupitia yeye atawavuta maadui katika nusu ya Simba kisha kupiga ndefu pembezoni mwa uwanja na kushambulia kirahisi. Nieleweke vizuri hapa. Napendekeza Simba ipate beki wa kulia kutokana na uwezo mdogo wa Haruna Shamte Terminator, lakini pia ni utimamu wa kiafya mdogo kwa Kapombe. Wote tunajua kuwa Kapombe ni spana mkononi. Akiwa fiti anafanya kazi nzuri, lakini akiumia hukaa nje muda mrefu. Kumpata Simoni ni rahisi sana, kwani dau lake sokoni ni milioni 250 za Kitanzania. Narudia tena, pale Simba kuna mtu anaitwa Zakaria Hans Poppe. Huyu anaweza akampata kwa milioni 80 tu. Deal done. Mojeka Madisha. Miongoni mwa dili lililo nje nje ni la kumnasa Madisha ambaye kwa sasa ni mchezaji huru kwa maana amemaliza kandarasi yake na klabu ya Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini. Uwanjani Madisha ni beki wa kati mwenye kila sifa njema uwanjani. Jamaa ana wastani wa kugusa mpira mara 63 kwa kila mechi. Usahihi wa pasi zake ni 89%. Huwa ni mzuri zaidi akiwa katika nusu ya eneo lake kwa 94%, huku 63% za mipira yake ni mirefu na huwa sahihi. Si hayo tu, Madisha akiwa eneo la mpinzani huwa ni hatari zaidi na usahihi wa vitu vyake ni 70%, na hii ndiyo maana katika mechi 8 za klabu bingwa alizocheza amefunga goli 2 peke yake. Madisha ana miaka 25 tu. Hii ina maana kuwa Simba itamtumia kwa zaidi ya misimu 6 endapo ikimnasa leo.
Huyu ndiye beki sahihi zaidi kwa Simba, endapo itamnasa hakika itakuwa imelamba dume. Takwimu zinaonyesha kuwa Madisha ana wastani wa kufanya clearance 4 hadi 5 kwa kila mechi, kupiga tackles 2 hadi 3 kwa mafanikio kwa kila mchezo. Jamaa ni mzuri zaidi wa mipira ya chini, lakini pia ubora wake kwa mipira ya juu ni 55% huku ya chini ikiwa ni 64. Sifa ya ziada aliyokuwa nayo Madisha ni kucheza kama kiungo wa ulinzi, beki wa kulia na kati, kitu ambacho Yusufu Mlipili hana. Narudia tena, mchezaji huyu ameshamaliza mkataba wake kwa sasa. Hans Poppe na timu yake luksa kutua kwa Madiba na kufanikisha dili hili. Nikuulize swali, kwani Simba haimuhitaji beki wa kati? Sina haja ya kukueleza sana, nadhani jibu unalo. Stanley Dingba. Hivi ni shabiki gani wa Simba anamchukia Luis Miquissone? Oh, acha nibadili swali. Ni mdau gani wa soka anamchukia Luis Miquissone?
Kahata Francis anaokia Chama Triple C. Chama anampenyezea pasi ile Luis Jose Miquissone. Miquissone baba. Luis Jose Miquissone! Nani anaona kama mimi? Konde Boy anaonyesha ugangsta. Huu anaofanya ni ukatili. Francis Kahata Nyambura akamwekea Chama, sio chama cha kisiasa, huyo ni Chama mtaalamu. Konde Boy akamtishia Kevin ya wapi?
Unaiona kazi anayoipiga uwanjani? Zile chenga zake, kasi na uwezo wa kufunga magoli. Sifa zote alizokuwa nazo Miquissone ni cha mtoto kwa Stanley Digba. Huyu ni Mnigeria anayekipiga na klabu ya Enyimba ABA. Ana miaka 27 pekee, mguu wake ni wa kushoto. Dimbani anacheza kama winga wa kulia na kushoto. Pia anaweza kucheza kama kiungo wa kati na mshambuliaji. Huyu ni fundi wa dribbling, kupiga vyenga, pasi za kila design na anajua kufumania nyavu. Kimataifa Stanley ni mtu na nusu. Kwenye mechi 7 alizocheza amefunga goli 4 na kutoa pasi za mwisho, yaani asisti 3. Ubora na usahihi wa pasi zake ni 80%. Ana kasi ya kufa mtu, yaani Simba ikimnasa huyu jamaa basi mabeki wa pembeni wa timu pinzani inabidi wale washibe, maana anajua kukimbiza balaa. Usije ukaona natoa sifa nyingi kwa huyu jamaa ukadhani nimekodiwa. La hasha, nimemfanyia utafiti, lakini pia anahitajika katika kikosi cha Simba chini ya Sven. Acha tuchimbe hapa kidogo. Kwa nini Simba inamhitaji Miquissone wa pili? Kwa sasa bila ubishi, Miquissone na Chama ndio mihimili ya Simba katika safu ya kiungo, lakini hata hivyo Chama anaonekana kutumika zaidi, kwani anatakiwa acheze kama kiungo wa kati, lakini pia kama mshambuliaji, huku Miquissone kazi yake ikiwa ni kuchochea mashambulizi kwa kukokota mpira kwa kasi na kupita maeneo finyu upande wa kulia na kushoto. Kwa jinsi wanavyocheza Chama na Miquissone, Simba ikimpata Miquissone wa pili ambaye ni Stanley, Simba itakuwa imekamilika na hata kucheza na timu yoyote ile. Vuta taswira hii. Chama kama kiungo wa kati, Miquissone juu kushoto na Stanley juu kulia, Mkude chini kama kiungo wa ulinzi. Niambie, nini kitatokea kwa timu pinzani? Mpira ukifika eneo la kati, ujue kabisa lazima ufike kwenye box la mpinzani kwa sababu ya uwepo wa wachezaji wenye uwezo wa kuufikisha huko kwa namna yoyote ile. Kumpata Mnigeria huyu ni rahisi tu. Hans Poppe bila shaka atakuwa anawajua Edwin Sports, hawa ndiyo mawakala wa Stanley. Mosa Lebusa kutoka Afrika ya Kusini, huyu ni beki wa kati na kushoto mwenye kiwango kikubwa na kukidhi kuichezea Simba na kuipa ubingwa wa Afrika. Ana umri wa miaka 27 pekee. Takwimu zinaonyesha Mosa anajiamini sana akiwa katika eneo lolote lile la uwanja, hivyo ni rahisi zaidi kwa Simba kuanzisha mashambulizi kuanzia nyuma ya uwanja. Ubora na usahihi wa pasi zake ni 80%. Ni mzuri zaidi kwa kucheza tackles, kuingilia mchezo na mipira ya vichwa na hata ile ya chini. Katika mechi 7 alizocheza klabu bingwa Afrika akiwa na Mamelodi Sundowns amepiga mashuti mawili. Hii ina maana kuwa ni mzuri pia katika kupandisha timu na kushambulia. Ukimtazama kwa haraka haraka dimbani anacheza kama Erasto Nyoni, lakini tofauti yao ni kwamba Huyu jamaa yuko fiti zaidi kwa kila eneo kuliko Nyoni. Okay, nimewataja hao wote, lakini swali la kujiuliza ni moja tu. Kanuni za ligi zinaruhusu wachezaji 10 wa kigeni, na kwa sasa Simba ina wachezaji 9, ukijumlisha na hawa watano si watakuwa 14? Usijali, jibu la swali hili nimelijibu katika uchambuzi nilokuwekea, unapita hapo juu, unaweza kuutazama sasa ili kujua ni wachezaji wepi ni halali kwa Simba kuwaacha ili hawa wachukue nafasi. Je, unakubaliana na mimi kuwa Simba ikiwanasa wachezaji hawa klabu bingwa Afrika ni yao? Usisahau kulike, kusubscribe na kubofya alama ya kengele, bila kusahau kushare kwa marafiki, waambie SoccerData imeifanyia scouting Simba. Hadi siku nyingine, kwa heri.